Kuna watu walishauri hapa kwamba watu wengine wapigwe risasi na wengine wanyongwe. Lakini mimi nasema kabla ya kujifanya hilo, Mheshimiwa Spika, lazima tufanye list of shame. Lazima tutangaze the list of shame of this country kwenye institution za serikali, kwenye mawakala wa serikali. Nakupa mfano Mheshimiwa Spika, nakupa mfano Mheshimiwa Spika. Kwenye list of shame moja hapo, nakupa mfano Mheshimiwa Spika, kuna watu hapa wanaitwa Mamlaka ya Maji Safi wa Dar es Salaam. CAG anasema wamekusanya zaidi ya milioni 755 kwa kudanganya, sio kusoma mita. Wanafika mtu anambia tupe hizo hela zaidi ya milioni 700. Hii lazima ingie kwenye list of shame. Lakini enda kwenye shirika la bima, ambalo shirika la bima tuna ndege 11 Mheshimiwa Spika, lakini wanakata kwa zaidi ya dola milioni 5, wakati Rwanda wana ndege 12 wanakata kwa dola milioni 2. Maana shirika letu la bima nalo ni kichaka cha wizi wa fedha, ambazo ni fedha nyingi sana kwenye bima. Achana na hilo tu, shirika la bima la afya limeacha dola 300,000 kwenye akaunti namba 1156119 kwenye benki iliyoko Uingereza kwa zaidi ya miaka 5, haisemi kama hizo fedha ziko. Twende kwenye shirika la bandari Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye shirika la bandari napo kuna upigaji. Wana zaidi ya vifaa vya bilioni 2 ambavyo inatakiwa vipigwe mnada kwa miaka 3 iliyopita. Wanapiga chenga, vinaibiwa, vimepotea vifaa vya bilioni 2, lakini wana fedha zaidi ya dola 300,000 kwenye benki ya Deutsche account iliyoko Uholanzi. Hajawahi kuzisema kwa muda wa miaka mingi, zipo kule. Mheshimiwa Rais anatafuta fedha hizi kila siku. Rais hawezi kufika kila kona. Watanzania, hili ni taifa letu. Tunataka tuamini kwamba hii nchi inajengwa na wenye moyo na inaliwa na wenye meno. Hatuwezi kuamini katika hilo Mheshimiwa Spika. Hili ni taifa letu, lazima tuipiganie. Na hao wataalamu wanatusikia. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, nenda kwenye bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo ilikopa mkopo hii ambayo anahangaika nayo Mheshimiwa Mkenda. Walikopa mkopo wa bilioni 54, wamedelay kuto kulipa. Sasa hizi wanadaiwa bilioni 68. Yaani kutoka bilioni 54 walioilipa, sasa hizi wanatakiwa walipe bilioni 68. Over 100% wanadaiwa. Nenda kwenye mamlaka ya elimu. Mamlaka ya elimu ya ufundi Makete jimboni kwangu wameingia mkataba kujenga na wakala wa nyumba za taifa jengo la bilioni 1.5. Hadi leo mtu amelipwa, majengo hajalipwa, hajajengwa, ametawanyika hadi sasa hayupo. Hii ni list of shame kwenye taifa letu. Mnataka list shame ipi Mheshimiwa Spika? Ninakuomba Mheshimiwa Spika, tutavyoondoka kwenye maazimio haya, hawa watu wasione kama sisi tunapiga story. Ni muda mwafaka wa bunge lako, wa kiti chako kuonyesha kwamba tuna msuli wa kupigania taifa letu, kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuwajibisha. Mheshimiwa Spika, kama hatuwezi kuwapiga risasi, basi hata kesho tuone magerezani. Kama hatuwezi kuwanyonga, basi kesho tuwakute magerezani, kwa sababu hao ni Watanzania wenzetu na wananufaika kwa pesa za Tanzania. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, ninaunga mkono hoja na Mungu akubariki sana.